Za michezo hususan soka, Musa Jacob Mwakisu kutoka kituo cha Wasafi. Mambo vipi kiongozi?
Safi sana Isaya, mambo vipi?
Bomba, tumeushuhudia mchezo hapa wa Simba dhidi ya Al Merrikh.
Naam.
Labda wewe kitaalamu unauzungumzia vipi?
Ya, ulikuwa ni mchezo mzuri kwa Simba kwa sababu kwanza walicheza kwa lengo moja tu la kutaka kupata alama tatu, lakini kuweza kupata goli la mapema, lakini bahati mbaya iliwachukua muda mpaka baadaye wakaweza kupata goli kupitia kwa Luis Miquissone. Ni mchezo ambao kwa namna ambavyo Simba walivyocheza waliingia na fikra za kushambulia. Unaweza kutizama uwepo wa Benard Morrison moja kwa moja unakupa taswira kwamba mwalimu leo hii Da Rosa kwamba anahitaji kupata matokeo chanya kwa kuweza kucheza soka la kushambulia. Walitengeneza nafasi nyingi, tukawa tumeona Chris Mugalu aliweza kupoteza. Nafikiri pressure ya mchezo iliweza kumsukuma kuwa katika mazingira yale, kwa sababu akiwa hapa katika uwanja wa Taifa hakukuwa na mashabiki wa kutosha. Nafikiri unaweza kuona mazingira wakati mwingine yanasababisha kuwa kama vile mnajiona mpo katika viwanja vya mazoezi, lakini kwa ujumla Simba walikuwa bora sana kuliko Al Merrikh. Lakini tofauti ya mchezo huu ilikuja mara baada ya mchezo huu, kabla ya kuanza, taarifa zimekuja kwamba wachezaji wanafikia kama ni 8 wa Al Merrikh wakaambiwa kwamba wamekutwa na COVID-19 kwa maana ya corona.
8.
Nafikiri pale plani nzima ya mchezo huu ikawa ipo tofauti. Hata unaweza kutizama aina ya wachezaji wao, unaona kabisa kama vile walikuwa wachovu au kama ni watu ambao hawakuwa na plani za kutosha, ingawa waliweza kuwasumbua Simba kwa sababu wameweza kufunga magoli matatu. Mimi nilitegemea labda wangeweza kufunga magoli mengi zaidi, lakini makosa yalikuwa ni mengi kwa Simba. Mfano mchezaji kama Chama leo hakuwa na kiwango kizuri sana, alikuwa anapoteza nafasi nyingi, lakini pia alikuwa ni mchoyo wakati ambapo alitakiwa kuwapa na wenzake pass, alikuwa anakimbia na mipira anawabana wenzake, lakini mwisho wa siku Simba ameondoka na alama hizi tatu na magoli matatu. Lakini mchezaji kama Luis Miquissone ni mchezaji ambaye anacheza kila siku katika kiwango chake kile kile. Nafikiri huyu ni mtu ambaye analeta tofauti kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio. Nataka uniambie Simba walikuwa bora wapi zaidi ambapo walimaliza mchezo huu mapema, maanake waliweza kupata magoli ya mapema katika kipindi cha kwanza.
Nafikiri uwezo wao wa kumiliki mpira, hii ndio ilikuwa ni silaha yao kubwa sana, lakini pia uwezo wa kupora mipira ambapo inapokuwa katika miguu ya wachezaji wa Al Merrikh, hii ndio ilikuwa ni jambo bora zaidi. Lakini pia aina ya umaliziaji, unaweza kutizama goli ambalo aliweza kufunga Mohamed Hussein Tshabalala, goli la pili, nafikiri lile ndio lilimaliza mchezo kwa sababu amefunga akiwa pembeni, lakini tizama jinsi ambavyo alivyoweza kujiweka katika nafasi sahihi na kuweza kumalizia katika eneo sahihi. Nafikiri hii ndio ilikuwa tofauti kubwa. Simba ni watulivu wanapokuwa na mpira, ingawa tuliona baadhi ya matukio wachezaji wake kuwa wanababaika katika eneo la mwisho. Mfano Chama, tuliweza kuona mfano Chris Mugalu namna ambavyo alivyokuwa kubabaika katika nafasi alizopata, ingawa aliweza kufunga goli la tatu.
Ndio, ukitizama katika misimu wa kwanza Simba anashiriki klabu bingwa, walikuwa wanasema anashinda tu hapa, labda mashabiki kwa sababu ya mashinikizo ya mashabiki. Lakini tunaona leo wamecheza nyumbani kwa Mkapa na mpira mzuri na kupata ushindi wa magoli matatu. Unafikiri Simba sasa hivi ni bora kwa sababu wameruhusu goli moja tu katika mechi zote walizocheza?
Kiufundi unaweza kusema bora kwa sababu ya namna ambavyo wamecheza, kwa sababu timu haijaruhusu magoli katika michezo minne mfululizo, lakini ni Simba ambayo imejipanga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nikiwa mkweli, mpira wa Afrika unabidi ujipange nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na kama hutojipanga kwa namna hiyo, moja kwa moja huwezi kufanikiwa. Tumeona TP Mazembe wakati imekuja kumaliza kidogo kwa muda utawala wa timu za Afrika Kaskazini, ni nguvu ya pesa ambayo ilikuwa inatolewa na Moise Katumbi ambaye ni mmiliki wa timu ya TP Mazembe, namna ambavyo alifanya uwekezaji, budget kubwa. Nafikiri ni hicho ambacho Simba wanakifanya hivi sasa. Hawana mzaa katika michezo hii mikubwa ya kimataifa, na mimi binafsi nawapongeza kwa sababu wanajua thamani ya klabu yao, wanajua thamani ya nchi yao, nini ambacho tunachokihitaji, wamejipanga vya kutosha. Nafikiri hili ndio kitu ambacho kinachowafikisha katika hatua hiyo, lakini pia wamewekeza katika ufundi. Mwalimu Da Rosa ni mwalimu ambaye anafahamu namna kusoma wapinzani wao. Nafikiri wamemwajiri moja kati ya watu ambao wanajua kufanya usomaji wa michezo ya wapinzani wao kutoka kule Platinum, ambaye mara nyingi amekuwa akisoma mechi za wapinzani wao. Nafikiri katika hili Simba wamejiandaa vya kutosha ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio, sabu za mwalimu Da Rosa zimeonekana kuwa zinaisaidiaga sana Simba. Labda wewe unamtazama vipi mwalimu katika sabu zake?
Nafikiri ni mwalimu mzuri katika kusoma mchezo, na ingawa leo ameingia, tumeona ameingia Mkude, lakini pia tumeona Meddie Kagere ambaye ameingia. Ni kawaida yeye kwake kuingia, lakini Kagere kama unavyofahamu akicheza kama mshambuliaji pekee ana shida moja, hana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira. Nafikiri hilo ndio kitu ambacho kina muathiri, lakini sababu zake zote zilikuwa ni nzuri kwa sababu Simba ilikuwa haina tena kingine inachohitaji zaidi ya kuendelea kumiliki haya mchezo na kumiliki haya matokeo ambayo wamekuwa wameyapata goli 3-0.